Tuelekee huko nchini Tanzania ambapo mwishoni mwa juma Chama cha Mapinduzi CCM kilifanya mkutano mkuu na kufanya mabadiliko ya kuongeza idadi ya majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi walioomba nafasi za ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi, ili sasa wakapigiwe kura za maoni. Awali ilikuwa majina yasiyozidi matatu yanachaguliwa kwa kila jimbo la uchaguzi. Sudi Mnette amezungumza na mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Idara ya Sayansi ya Siasa na Utawala wa Umma, Dokta Sabatho Nyamsenda, na kwanza anatoa tafsiri ya mabadiliko hayo.
Kwa mtindo uliokuwa umepitishwa kwa mfumo mpya huo wa marekebisho ya kupeleka majina matatu, ni kwamba kwa sehemu kubwa mgombea alikuwa anaamuliwa na vikao vya chama kuliko wanachama. Haya mabadiliko yaliyofanyika yanaweza yakaongeza wigo kidogo wa demokrasia, lakini bado tatizo kubwa ni lile kwamba mchakato utakiwa uanze kwa wanachama wenyewe kupitia kura ya maoni, alafu baada ya hapo ndipo vikao vya chama vije kufanya nguvu ya maamuzi. Na pale ambapo ataachwa mtu, kwa sababu kuna utaratibu miaka ya nyuma ambapo mgombea anaweza akaachwa licha ya kushinda kura ya maoni, lakini chama kinatakiwa kijieleze na kutoa sababu.
Na kwa nini mambo haya yanafanyika wakati huu, siku chache kuelekea uchaguzi mkuu?
Naam. Ni kama unaangalia hili haliwezi kuwa kutenganishwa na kinachoendelea ndani ya chama. Kwa sasa tumeshaona kwamba kumekuwa na minyukano mikali tu ambayo sisi tunafuatilia, kwa sababu hiki sio kwamba ni chama ambacho kimeunganika na kwamba kina watu wenye dhamira moja. Hapana, ni chama ambacho kimeundwa na makundi tofauti tofauti. Kihistoria imekuwa ni hivyo, ni makundi tofauti tofauti ambayo yanaunganishwa na nia moja tu ya kugombea na kushika nafasi za kidola. Ndio nia inayowaunganisha. Hawaunganishwi kwa sisi ambao ni wachambuzi, hawaunganishwi na itikadi kama ilivyokuwa wakati wa Mwalimu Nyerere, wala sidhani. Wapo watu naamini ambao ni genuine kabisa, ambao wanasimamia, wanaguswa na umaskini wa Watanzania, lakini ni wachache. Wengi kabisa ni watu ambao wanatafuta nafasi hizo katika dola na wazitumie nafasi hizo katika manufaa binafsi. Kwa hiyo minyukano hiyo ya makundi imekuwa ikionekana, na ndio maana kwa mara ya kwanza, kwa mfano katika historia, umetumika mbinu ya kushtukiza kwa kweli katika uchaguzi wa mgombea kwa mfano wa urais, tofauti na desturi iliyokuwa ikitumika miaka yote.
Kwa hali unayozungumza sasa, na Chama cha Mapinduzi kinakwenda katika uchaguzi Oktoba, kitakwenda imara?
Uhasama zaidi wa hayo makundi utaonekana baada ya uchaguzi mkuu, kwa sababu mara nyingi sana baada ya uchaguzi mkuu ndipo kambi sasa zinaweza zikaanza kukunjua makucha kuelekea uchaguzi mkuu wa 2030. Lakini mpaka sasa hivi tayari hayo makundi yanayohasimiana yanaonekana wazi.
Tunavyozungumza hapa, kikao cha kamati ya maadili kimekwisha anza tangu usiku, naelezwa hivyo wa kuamkia leo. Huenda wanasema yakatoka majina waliopitishwa kugombea nafasi mbalimbali. Labda kipi kitegemewe katika mkutano kama huu?
Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kikaja na namna ambayo ikashangaza, zikaibuka sura mpya ambazo labda hazifahamiki katika siasa za Tanzania, na baadhi ya sura zikaondolewa. Na tumeona kwa mfano kuelekea dalili mojawapo ambazo zinatuonyesha ni kwamba tuliona kwa mfano katika kikao cha bunge waziri mkuu akieleza nia yake ya kurudi kuomba ridhaa ya wananchi, lakini katika dakika za mwisho uamuzi ule ukageuka. Kwa hiyo sasa pengine maamuzi ya aina hiyo yanaweza kamati hiyo ya maadili ikayaingiza pia katika uteuzi wa wagombea. Ni jambo ambalo halifahamiki, lakini yawezekana likawa ni mojawapo ya mambo ambayo tuyatarajia.
Nam ni Sudi Mnette huyo alipozungumza na mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Idara ya Sayansi ya Siasa na Utawala wa Umma, Dokta Sabatho Nyamsenda.